Ametuhumu sisi sekta ya asasi za kiraia na watetezi wa haki za binadamu kulingana na swali lako kwamba mchango wetu kwanza, waangalizi wapo wa ndani na wa nje.
Na wa nje.
Na sisi kama asasi za kiraia za ndani tunakuwa ni waangalizi wa ndani. Na tumekuwa tukifanya kazi yetu hii kwa takriban sasa miaka zaidi ya 35 toka vyama vingi vimeanza. Asasi za kiraia zimekuwa zikiangalia uchaguzi na zikitoa taarifa. Kazi zao zimekuwa nzuri sana. Changamoto ilianza tu katika chaguzi za 2019 na 20. Nadhani hapa Tanzania wote tulikuwa wahanga wa mazingira yale. Na asasi za kiraia zile zote kubwa ambazo zimekuwa zikiangalia uchaguzi za ndani kwanza zilinyimwa vibali. Na sehemu kubwa ya asasi za kiraia ukiacha tu ya kwetu zilifungiwa akaunti kwa lengo tu la kuhakikisha kwamba tunapokwenda kwenye uchaguzi tunakuwa na mazingira magumu sana ya kufanya kazi yetu ya kufuatilia uchaguzi na kukemea mazingira yote ambayo yanajitokeza wakati wa uchaguzi. Kwa hiyo asasi za kiraia zimekuwa ni wadau wakubwa sana katika taifa letu, sio tu katika mazingira ya uchaguzi, katika tasnia yote ya kuliendesha taifa katika mazingira ya haki za binadamu, maendeleo, tumekuwa wadau wakubwa, na ndio maana umeona kwamba taifa letu lote hili tunalolizungumzia, maendeleo tunayozungumza leo hapa, tunayozungumzia iwe ni maendeleo ya kijamii, maendeleo ya kisheria, maendeleo ya haki za binadamu, sisi ndio tumechangia. Na unapozungumza swala kwa mfano la fedha za nje, fedha za nje zinazoingia Tanzania zinaingizwa na milango miwili, kupitia serikalini na kupitia so foreign currency inayokuja Tanzania inapitia ingine kupitia serikalini na ingine inapitia sisi asasi za kiraia. Hizi dola unazoziona zinapitia serikalini na sisi asasi za kiraia. Kwa hiyo ni wadau wakubwa ambao tunaweza tukasema kwamba hatupendi kuona mtu anabeza sekta ya asasi za kiraia, na hakuna mtu atatupenda sisi pale ambapo tunasimama na kusema kwamba sheria na kanuni zinazosimamia kwa mfano jambo fulani kama uchaguzi haziko sawa, au utaratibu fulani hauko sawa, au watu walioenguliwa haki zao za kikatiba zimevunjwa. Kwa namna moja au nyingine, kuna mtu atakuona wewe ni msumbufu, kuna mtu atakuona kwamba hufai, lakini asasi za kiraia, watetezi wa haki za binadamu wamekuwa ni wadau wakubwa sana, ni wana mchango mkubwa, na ndio maana hata rais ambaye ni mwenyekiti wa chama ya Mwanyama anatambua hilo. Yeye mwenyewe alitoka kwenye asasi za kiraia kabla hajaingia kwenye siasa. Watu wengi sana unaoona leo wako serikali wanafanya mambo makubwa wametoka kwenye asasi za kiraia. Kwa hiyo ni wadau ambao tuseme tunapaswa kupongeza kwa sababu tuna mchango mkubwa katika kusukuma gurudumu la maendeleo. Kama tunaweza tukajenga shule, kama tunaweza tukajenga vituo vya afya, kwa nini msituone sisi ni wadau wa muhimu tunapokuja kwenye mchakato wa uchaguzi? Na kwa sababu tunafahamu uchaguzi ndio unatuletea viongozi. Mimi nikienda kujenga shule mahali kijijini, itasimamiwa na viongozi ambao wapo kule ndani. Kwa hiyo lazima tuanze kuanzia mbali kuona kwamba wanapatikana viongozi wazuri ambao watakwenda kusimamia vizuri rasilimali za nchi, rasilimali zinazotoka nje ya nchi na mazingira yote ambayo yanawaletea maendeleo wa Tanzania.
Na unakubaliana ya kwamba kuna haja kubwa ya serikali kumonita fedha ambazo mnapokea kutoka kwa wahisani wenu?
Fedha zetu ziko wazi, na ndio maana tuna sheria ya kwetu ya NGO ambayo inasema kila mkataba unaopata kwanza unatangaza. Na sisi tumekuwa mashuhuri kabisa, kila ninapoingia mkataba mimi natangaza na mikataba yote tunapeleka. Kwa hiyo hela zetu ziko wazi, hela zetu ziko wazi na zinajulikana, zinakuwa audited, account zipo zinajulikana, ni utaratibu uko very clear. Sasa wenzetu wanajenga hisia kama alivyokuwa anasema tu kwamba kwa sababu ukija ukaanza kusema kwamba 1 2 3 haiendi vizuri, kuna watu fulani hawatapenda. Sio wote, niseme tu kwamba serikali yetu hasa serikali ya Rais Samia ni serikali ambayo inathamini sana asasi za kiraia, watetezi wa haki za binadamu, ila wapo watu wachache wachache ambao kwa makosa yao, kwa wao kutokuwa waadilifu, la mtu ambaye si mwadilifu na yuko serikalini hawezi kutuona sisi ni wadau wazuri.
Kuna dhana ya kwamba mnatumia nafasi hiyo kusema taifa lenu vibaya.
Na tuwe wa kweli, hakuna mtu anayesemea taifa vibaya. Matendo yetu ndio yanalisemea taifa vibaya. Wewe mtu amepigwa risasi 16. Kuna mtu ana haja ya kusimama kusema kwamba kuna mtu amepigwa risasi 16. Umekosea watu haki fulani, uchaguzi huku fulani haukwenda vizuri. Kuna mtu ana haja ya kuzungumza kusema hii dunia sasa hivi ni dunia ambayo ni ya utandawazi. Hata mimi nisipozungumza kuna mambo kabisa watu wa nje watayaona wenyewe, wengine wapo hapo ndani. Kwa hiyo hii dhana ya kusema kwamba kuna mtu anakwenda kusemea, sisi tunasemea humu ndani. Katika watu ambao Kusemea mambo yetu humu ndani ni mimi. Na jambo lolote likitokea nitawaita ninyi waandishi wa habari. Nitasema, nitashauri, nitaandika barua ofisi zote za serikali, nitashauri. Tumeshauri mambo mazuri, umeona Ngorongoro juzi, tumeshauri sana mpaka Mheshimiwa Rais amefanyia kazi, mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo sisi sio watu wa kusemea, taifa ni la kwetu. Matendo yetu, baadhi ya watu wanaofanya matendo mabaya, wanaokiuka haki za binadamu, wao ndio wanalichafua taifa. Lakini sisi tunataka kulichafulisha.
Kuna wakati ambapo huenda wahisani wenu wanawataka mfanye jambo fulani katika taifa letu ama katika taifa lenu, lakini ukitazama ama mkitazama mnaona kabisa kwamba jambo hili tukilifanya huenda itakuwa na athari asi kwa taifa letu, na mkakataa kupokea pesa.
Hakuna mtu ambaye anaelekezwa. Taasisi kwa mfano inaeleza, tumeanzisha peke yangu, tumeanzisha sisi kwa mawazo yetu. Hakuna mtu aliyetutuma. Tunaandika miradi yetu wenyewe. Dona anakuja anaona kwamba mradi uliotengeneza mimi kwa mfano sasa hivi ni wakati wa uchaguzi. Tuna miradi ya kutoa elimu kama hivi, kufanya nini. Dona anakuja anasema huu mradi wa kwako ulionao naweza nikaufadhili. Sisi tunaomba hela kulingana na ulicho nacho, kulingana na miradi yako. Hakuna miongozo kutoka nje.
Asante sana. Asante sana.